Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo tujifunze katika Biblia maswali yasiyojibika sehemu ya kwanza. Kuna maswali kadhaa ambayo hayawezi kujibika katika Biblia. Nafikiri wasomaji wengi wa Biblia watakaponifuatilia watathibitisha, watakuwa pamoja nami kwamba kuna maswali kadhaa ambayo hayawezi kujibika kwenye Biblia. Leo tutaanza na swali la kwanza. Hapa tuna maswali mengi, lakini tutaangalia swali namba 1. Swali la kwanza katika maswali yasiyojibika katika Biblia ni kama ifuatavyo. Ukisoma katika kitabu cha Biblia kwenye Agano Jipya, kitabu kiitwacho Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka wa 20 unasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sehemu ya kwanza hiyo. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunasoma tena andiko lingine katika kitabu cha Marko sura namba 16 mstari wa 19 mpaka 20. Inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno katika ishara zilizotofautiana nalo. Swali: kwa mujibu wa maandiko haya mawili, la kwanza ambalo linasema kwamba Yesu atakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari, na la pili amesema amechukuliwa yuko mbinguni mkono wa kuume wa Mungu. Swali, je, ni ipi sasa tushike? Yesu yupo na Wakristo hadi mwisho wa dunia kama alivyosema Mathayo, au ukienda mbinguni yupo mkono wa kuume wa Mungu kama alivyosema Marko? Ni mimi mtumishi wako Dr. Pilingu. Unaweza ukanifuatilia katika channel hii ili kujua maswali mengi yasiyojibika kwa kusubscribe. Bonyeza subscribe, bonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata na maswali mengi yasiyojibika katika Biblia. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.